Tuombe msikilizaji. Mungu wetu unayetupenda, ulituumba kwa mfano na kwa sura yako, na sisi ni kondoo wa malisho yako. Uliingia gharama msalabani kwa ajili ya kanisa kulinunua, ili asiweko wa kupotea. Bwana Yesu, tunapoenda kusikiliza neno lako, kama ulivyoandika unalituma neno likututoa kwenye maangamizo, ndivyo ukalitume tena siku ya leo neno lako kwa yule mama, baba, kijana, binti, ili Bwana asiweze kupotea. Katika jina la Yesu, karibu Roho Mtakatifu. Amen. Ndugu yangu msikilizaji, nikukaribishe tena kwenye kipindi kizuri hiki ambacho Mungu ametuandalia siku ya leo tuweze kushirikishana pamoja tena. Najua ukiongelea ndoa, wengine wanasikia hasira. Ukiona unasikia hasira moyoni, kuna kitu adui amekuibia. Amekuibia. Kwa hiyo unaposikia mafundisho ya ndoa unatakiwa kufurahia sana, maana ndiko Mungu alikouweka utukufu wa ajabu mno. Sasa kwa sababu adui amevuruga, wengine mnazima na redio, na kushauri usizime redio yako hapo ulipo, siondoke. Kama kuna maandalizi mengine, basi we tembea tu na redio yako. Wiki iliyopita tulikuwa na kipengele kinachoongelea kusudi la ndoa. Tukaanza kwa kusoma mstari ule wa Yohana Mtakatifu, Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 3. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 3 mstari wa 16. Nao unasema namna hii: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amen. Wimbo wetu mkubwa ni ndoa, lakini tuko kwenye kipengele cha kusudi la ndoa, na ndicho kitachukua sehemu kubwa sana, sehemu kubwa sana. Mungu alipokuwa anamtoa Yesu aende msalabani, ilikuwa ni kusudi moja tu, kuturejesha tuliokuwa tumepotea, kuturudisha tuliokuwa tumepotea, kutupatanisha tuliokuwa tumepotea. Ndiyo maana alimtoa Yesu msalabani ili sisi tutakaomwamini tuondoke kwenye kule kupotea, turudi kuwa watu halali wa miliki ya Mungu, kama ambavyo Mungu amesema kwenye nyaraka na kwenye Injili. Kwa hiyo tunatakiwa kurudi kuwa miliki ya Mungu. Kwa hiyo nikakwambia tangu kitabu cha Mwanzo sura ya 3, Mungu alipomaliza tu uumbaji, agenda yake kubwa ilikuwa ni kujiwekea watu ambao ni miliki yake, waweze kumwabudu Mungu, miliki yake, mali yake, mali yake, waweze kumwabudu Mungu usiku na mchana. Kwa hiyo hata Adamu na Eva walipokorofisha bustanini, bado Mungu aliweka agano tena kuhakikisha watu wanarudi, wanarudi, wanarudi. Na aliuweka huo msisitizo wa kuhakikisha watu wanarudi kupitia kwenye ndoa, kupitia kwenye ndoa. Na alikwambia mtumishi kwamba hapo mwanzo hakukuwa na mchungaji, mwalimu, mwinjilisti, nani. Huduma zote na karama zote aliziweka kwenye ndoa, kuhakikisha kwenye ndoa ndiko ambako kanisa linatengenezwa, linaandaliwa, linasafishwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili kuwafanya watu kwenye ndoa wamche Bwana, wamche Bwana. Kwa hiyo tukaongelea hilo kusudi la ndoa Kwamba ni kuwaleta watu kwa Yesu, ni kuwafanya watu wamche Mungu, ni kuwafanya watu wamche Mungu, ni kuwaunganisha watu na Mungu, ni kuwapatanisha watu na Mungu, ni kuwaonesha watu Mungu wa mbinguni. Hilo ndio kusudi la ndoa. Hilo ndio kusudi la ndoa. Ndugu yangu msikilizaji, unisikilize. Hilo ndio kusudi la ndoa. Sawa, leo hii kuna mafundisho mengi sana, mengi sana, mengi sana, lakini Mungu anaponisukuma ni kwamba nikukumbushe, kama unafundisha wengine, waambie kwanza kusudi la Mungu kuiweka ndoa, kuiumba ndoa, ambalo ni lipi? Kuwaleta watu kwa Yesu, kuwafanya watu wamche Mungu, wamjue Mungu wa mbinguni. Na tukaongelea hao watu ni akina nani? Tukasema wa kwanza wao ni mume wako na mke wako. Kwa hiyo Mungu amekupeleka kwenye hiyo ndoa kuhakikisha huyo mke ambaye umepewa anamjua Mungu, anamcha Mungu, anamtafuta Mungu, anamwabudu Mungu. Huyo mume uliyepewa, umepewa ili umfanye amche Mungu, amwabudu Mungu, amtukuze Mungu. Hilo ndio kusudi Mungu analolitaka mimi na wewe tulitimize. Lakini mwingine ni watoto, kuwafanya watoto wamche Mungu, wamwabudu Mungu, ili wasipotee, ili wasipotee, ili wasipotee. Tukasoma kile kitabu cha Torati, Kumbukumbu la Torati, sura ile ya 7 mstari kuanzia wa 2, wa 3, wa 4. Mungu anapowaambia Israeli watakapoingia kwenye ile nchi nyingine, moja ya agizo kubwa nao wapa ni kuhusu ndoa, kwamba kuhakikisha ndoa zenu zinawaleta wote kwa Mungu. Ndipo anawaambia binti zenu msiwaoze kwa yale makabila ya wenyeji, kwa wale Wahiti, Waamori, Waperizi, msiwaoze kule. Anamalizia anasemaje? Kwa kuwa watawakengeusha watoto wenu wasinifuate mimi. Kwa hiyo kusudi la Mungu ni kuhakikisha kile kipengele cha kukengeushana kwenye ndoa hakipo, bali wote waletane kwa Mungu, waletane kwa Mungu. Sasa sikuambii sasa hivi makabila fulani usioane nao. Pale Mungu alikuwa anatufundisha mwilini kwamba ndoa sio tu kila mtu unayemwona mbele ni wa kuoana naye. Hapana. Bali anachokitaka ni kwamba unapoingia kwenye ndoa kwa ule utukufu wake, lengo muweze kuletana kwa Mungu. Msitoane nje kwenda kwenye miungu, kwenda kwenye dunia, bali mletane ndani kwa Mungu, muingie kwenye agano la Mungu, mshikamanishwe na damu ya Yesu. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa kusudi sana la Bwana, kuhakikisha mume na mke wanaletana kwa Yesu, wanaletana kwa Yesu, wanaletana kwa Yesu. Lakini anakaza watoto, tuwaoneshe Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kile kitabu cha Malaki sura ile ya 2 mstari ule wa 15, kitabu kile cha Malaki sura ile ya 2 mstari wa 15, tulisoma, tunasoma tena. Biblia inasema hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo. Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao mwenye kumcha Mungu? Kwa hiyo jihadharini roho zenu, mtu awaye yote asimtende mke wa ujana wake mambo ya hiana. Ukisoma kuanzia pale juu, ni wazee wa Israeli wameacha wake zao, Wala hawakukaa kuwafundisha watoto wao habari za Mungu wa mbinguni. Kwa linakuja swali kwamba kila atendaye hivi, linakuja swali nasema hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu. Ametendaje? Hakuna ambaye ameacha watoto kuwafundisha kweli ya Mungu. Hakuna ambaye ameacha mke akamtelekeza mke akawa na ufahamu wa Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo yeyote anayeacha kuwafundisha watoto habari za ukuu wa Mungu hana ufahamu. Hana ufahamu. Okay. Utasema na kutukana, lakini Mungu aliyetuumba aliweka malengo, kusudi kwamba unapozaa ufahamu wako wa kwanza ni kuhakikisha watoto wanamjua Mungu, mke wako anamjua Mungu. Sasa hapa anasema huyo mtu hana ufahamu, hana ufahamu kabisa. Ukienda kipengele cha pili, anasema hivi, kuna mtu anayetafuta mtoto wake aweze kumcha Mungu? Mungu alipoangalia katika Israeli hakuna anayewaza kwamba mtoto wake amche Mungu. Ndipo anasema, anaweka swali, je, kuna mtu? Kupitia nabii Malaki, je, kuna mtu? Anaposema kuna mtu, kuna mwanaume, kuna baba anayewaza mtoto wake amche Mungu. Kuna mama ambaye watoto wake wamepita tumboni pake, sasa hivi anawaza wamche Mungu. Akagundua mna. Ukisoma Kiingereza kinasema, niliwaumba mke na mume wawe kitu kimoja katika mwili na katika roho, ili wanizalie watoto wanaomcha Mungu. Kwa Mungu anafunga na kuliweka wazi kusudi la kuiweka ndoa. Hakututuma tukafanye starehe tu kwenye ndoa. Hakututuma tuzae watoto tu kwenye ndoa. Alitutuma cha kwanza tuwalete watu kwa Mungu. Huyo mke uliyepewa umlete kwa Mungu. Hao watoto uliopewa uwalete kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, ndugu yangu msikilizaji. Ukisoma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6, Kumbukumbu la Torati sura ya 6, ukisoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 7, ni amri na sheria Mungu anaziweka. Na ukienda kwenye Biblia zingine zimeweka kichwa kama ni amri kuu. Wazazi wanapewa, walezi wanapewa, anaambiwa na hii ndiyo sheria na amri na hukumu alizoziamuru Bwana Mungu wenu mfundishwe, mpate kuzitenda katika nchi ile mnayoivukia. Mstari wa 4, sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Anawaambia wazee wanandoa, Bwana ni mmoja. Mstari wa 5, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Ukienda mstari wa 6, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Okay. Wa 7, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii. Awafundishe watoto wake kwa bidii. Mambo yepi? Ya kwamba Mungu ni mmoja. Kama ni mmoja, nini kifanyike? Ndiye wa kuabudiwa. Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji. Kwa Mungu anakaza, anaiweka hiyo kama amri kwa wazazi, kwa walezi, kwamba kwenye familia, kwenye ndoa ndiko lilikoliweka kanisa litengenezeke, litengenezwe. Sikuweka makorokoro, niliweka kanisa litengenezwe. Ndipo nawaambia mkawafundishe watoto kwa bidii. Wawafundishe habari zipi? Lile kusudi ambalo Mungu ameliweka kwenye ndoa, kwenye familia, lipi? La kuwaleta watu kwa Yesu, kuwaonyesha watu Mungu aliye hai. Mungu aliye hai. Mungu aliye hai. Ukisoma kitabu kile cha Zaburi sura ile ya 78, Zaburi sura ya 78, Zaburi sura ya 78, Ukisoma hiyo sura mstari wa kwanza mpaka wa 6 wa 7 utafurahia. Utafurahia. 78 Zaburi kwanza mstari wa kwanza, nitasoma kwa kurukaruka. Enyi watu wangu, sikilizeni sheria yangu, tegeni masikio kwa maneno ya kinywa changu, na nifume kinywa changu kwa mithali, niatamke mafumbo ya kale. Mafumbo yepi? Sikiliza. Mambo tuliyoyasikia na kuyafahamu, ambayo baba zetu walituambia, hayo hatutawaficha wana wao, huku tukiwaambia kizazi kingine sifa za Bwana na nguvu zake na mambo yake ya ajabu aliyoyafanya. Maana alikaza ushuhuda katika Yakobo na sheria aliiweka katika Israeli, aliyowaamuru baba zetu wawajulishe wana wao, ili kizazi kingine wawe na habari. Ndio hao wana watakaozaliwa wasimame na kuwaambia wana wao, wamwekee Mungu tumaini lao, wala wasiyasahau matendo ya Mungu, bali wazishike amri zake. Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji. Kwa hiyo Mungu anakaza bado kusudi. Zaburi, mwimba Zaburi anakaza kuandika habari za kusudi la ndoa. Ni zipi? Zile za kwamba kizazi baada ya kizazi wajulishane habari za Mungu. Yaani baba na mama wawajulishe watoto habari za Mungu aliye hai, ili kusudi nini? Watoto wamwekee Mungu tumaini. Ili kusudi nini? Watoto wamche Mungu aliyeziumba mbingu na nchi kupitia mwanaye Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana ndugu zangu, Adamu alipokabidhiwa Eva alianza kwa kumjulisha habari za Mungu bustanini. Lakini pia ndiyo maana Nuhu kipindi cha Sodoma na Gomora, mvua imenyesha, gharika imeingia, alipona yeye Nuhu na familia yake, yani na mke wake na watoto wake. Kwa nini? Alikuwa na kaza kusudi la ndoa, alikuwa anatudhihirishia kusudi la ndoa, yani baba na mama na watoto wanatakiwa kumjua Mungu, kumtumaini Mungu ili waweze kuwa salama. Ndio maana Lutu alipona na watoto wake. Ndio maana Joshua akasema, mimi na nyumba yangu tamtumikia Bwana. Alikuwa anaongelea yeye Joshua, mke wake na watoto wake. Bado Mungu anakaza kusudi la ndoa, anakaza, anarudisha bado kwetu. Ndio maana Yesu kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 19 anakuja na urejesha wimbo wa kusudi la ndoa. Anawaambia Mafarisayo, tangu mwanzo Mungu ameumba mtu mume na mtu mke, amewaunganisha wasitengane. Anaongelea nini? Kusudi la ndoa, kuhakikisha hawa walioungana wanaletana kwa Mungu, wanalikaza agano kwa Mungu. Kwa bahati mbaya sana, kwa kuwa kizazi hiki hakikufundishwa kusudi, adui kapita mbele ya watu wengi, kafanya uharibifu, kafanya uharibifu. Leo hii kwenye ndoa kinachotukuka sio Mungu wa mbinguni, bali imani zingine ndio zinazotukuka. Ndio maana kwenye familia, wewe unayenisikiliza ni shahidi, uchawi unatukuka kwenye kizazi hiki hujawahi kuona. Baba na mama wamerithisha watoto uchawi. Ukienda huko vijijini, uchawi ndio sifa ya kwanza. Uchawi ndio sifa ya kwanza huko vijijini, sio tu vijijini, mpaka mjini. Yaani usipokuwa mchawi wanakuona mshamba, wanakuona mjinga. Lakini kimeanzia wapi? Kwa babu, kwa baba, kwa mama, kwa bibi. Wakarithishana uchawi. Nini maana uchawi? Kuna kitu kingine umekisimamisha, unakitegemea, hicho ndio msaada wako.
Ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Ndio maana ukienda maeneo mengine kitoto kidogo kinasema utaniambia nini? Yaani vitoto ni vichawi. Vimepata wapi? Baba na mama, bibi, babu. Watu wanatukuza miungu kuliko Mungu. Nani kawaambia? Ni wazazi. Watu wamejawa na ushirikina. Yaani sasa hivi watu wengi wamejawa na ushirikina. Wamefunga kwenye miili yao ushirikina. Miili yao imejaa chale. Kwa nini? Wameliacha kusudi. Wameliacha kusudi. Wameliacha kusudi. Watu wanaogopa kwenye koo zao kurudi kwenda kusalimia kwa sababu ya uchawi, ushirikina. Wazee wanajivunia miungu na uchawi badala ya Mungu aliye hai. Cheki kwenye familia yako mnachokitegemea. Leo hii watu wengi mnafanya biashara. Unajua kabisa bila kwenda kwa mganga wa kienyeji, unaona huwezi kufanya. Kimetoka wapi? Kwenye familia. Kwenye familia. Kwa hiyo maagano na miungu ni makubwa kuliko agano la Mungu wa mbinguni. Agano na mapepo ni makubwa kuliko agano la Mungu aliye hai. Cheki ugomvi mlionao kwenye ndoa. Kwa nini? Ni kwa sababu mmeliacha kusudi. Kila mmoja unawaza kumlukia mme, unawaza kulukia mke. Unatamani umpe taraka. Nani akakwambia taraka ipo kwenye Biblia? Haipo. Haipo. Hizo ni tamaa za duniani. Shetani kapotosha, kapofusha. Lakini nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, ndio maana Mungu amenisukuma na amenituma nikwambie leo kusudi la ndoa. Kusudi la ndoa. Huyo mke uliye naye uhakikishe anakutana na Mungu. Mume uliye naye uhakikishe anakutana na Mungu. Watoto ulio nao, kama kuna vitu uliwarithisha ambavyo sivyo, ni saa ya kutafakari. Kutafakari. Bado unao nafasi nzuri kabisa. Unaweza ukaitisha kikao tu ukawaambia watoto wangu sikuwaonesha Mungu wa mbinguni. Bado neema ipo, haijafungwa. Lakini saa neema ikifungwa, hao watoto wako watakulaumu kwamba ni baba hakutuambia Mungu wa kweli, ni mama hakutuambia Mungu wa kweli. Huyo mke wako atasema ni mume wangu ndiye aliyenipeleka hapa. Hamna furaha. Kwa nini? Mmeliacha kusudi. Nje ya kusudi hakuna maisha. Maisha yote yako ndani ya kusudi la ndoa. Baraka ziko ndani ya kusudi la ndoa. Mnahangaika eneo la uchumi ni kwa sababu mmeacha kusudi. Mnahangaika eneo la afya, eneo la amani ni kwa sababu mmeliacha kusudi. Rudi kwenye kusudi. Ndani ya kusudi kuna mapenzi halisi, kuna baraka halisi. Leo hii watoto wengi wametelekezwa mitaani. Baba zao wapo, mama zao wapo, lakini baba na mama hawana habari. Kwa hiyo wamewacha watoto wakumbwe na ushoga huko, wakumbwe na usagaji huko, lakini baba upo. Ndio maana ujumbe umekuja. Rudi, bado Mungu anakusubiri. Unayo nafasi. Unayemwona mtoto ameshindikana, rudi tu kwenye kusudi. Mungu atamtengeneza. Mungu anakuambia usimpe taraka huyo mke wako, wala usimfukuze. Na kama ulimfukuza, mrudishe mke wako. Mrudishe mke wako. Mrudishe mke wako. Angalia watoto wanavyotia huruma, mama yao hayupo. Mama yao hayupo. Ukienda kwenye kitabu kile cha Torati sura ile ya 2 mstari wa 15 na 14, Mungu anawaambia wazee wa Israeli, kwa kuwa mmewaacha watoto na wake zenu, na mimi siko pamoja nanyi. Wanaume wengi mnatembea bila Mungu, lakini kwenye nyumba za ibada mnaingia. Mnadhania mko na Mungu, kumbe Mungu amewaacha. Ndiyo. Ndiyo. Kwa hiyo mnajibalaguza Kumbe Mungu anasemaje? Yule mke wa agano lako, yule mke uliyeanza naye ukazaa naye, tayari mliingia agano, hautakiwi kumwacha. Unapomwacha mke, unamtengenezea kitu kingine moyoni, unamtengenezea uchungu, unamtengenezea uharibifu, unamtengenezea magumu. Hicho kitendo hicho, maana yako unampoteza, unampoteza. Na Mungu anataka umrudishe kwenye hema yake, kwenye hema yake. Nikusi na nisikiliza, nafasi bado ipo. Turudi kwenye kusudi la Mungu la kuhakikisha anapotuweka kwenye familia tumtafute Mungu. Hiyo miungu mlioonyeshana, hiyo misukuri mlioiweka ndani ya nyumba yenu, sio kwamba Mungu anaifurahia. Anawatazama, anajua iko nafasi mtatengeneza. Hizo ilizi mlizojaza kwenye nyumba yenu, hayo mazindiko mlioyajaza kwenye ndoa yenu, Mungu anawaangalia tu, sio kwamba ndo anafurahia. Anasubiri mtengeneze, kwa maana yeye ndiye peke yake wa kuabudiwa. Ndio maana alimtoa Yesu msalabani, naye akasema kila mwaminie asipotee. Alikuja kulifunga agano msalabani ili kuturejesha sisi tuliokuwa tumepotea. Okay, alikuwa anaona kwenye hizo, ulikuwa unapita kwenye zama za ujinga. Sasa hivi anapofunua habari za Yesu Kristo, anataka urudi kwenye nuru na kwenye mwanga. Rudi kwenye nuru, kwenye mwanga. Hebu tambua ulipita kwenye zama za ujinga, lakini leo Yesu anafunua ndani yako. Anapokufunulia namna hii, anataka utengeneze, anataka matengenezo. Ndio maana anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito. Anaponena namna hivyo, Yohana Mbatizaji anajua Yesu amekuja kufanya matengenezo. Zile njia za zamani za ujinga achana nazo, tengeneza. Na najua kwa akili zako na kwa nguvu zako huwezi. Ndio maana Yesu amekuja. Ndio maana Yesu amekwenda msalabani. Ndio maana hakuna nguvu iliyo zaidi ya nguvu ya msalabani. Hakuna uweza ulio zaidi ya uweza ulioko msalabani. Ndio maana Yesu amekuja kwa upole. Amesema sasa imekwisha. Amesema nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo nitawapumzisha. Njooni kwangu. Na nisikiliza baba pale, mama pale, kijana pale, binti pale. Najua umekamatwa na uzinzi. Mungu hakukutuma ufanye uzinzi. Alikutuma kijana uwe safi ili uingie kwenye ndoa ukiwa safi, ukalifunge agano likawe safi. Lakini mmejichafua. Mnaona ujana ndio starehe. Yesu anakurudisha leo. Anasema njoo kwake. Njoo kwake. Rudi mama, rudi baba, rudi kwenye ndoa yako. Huyo mke wako mrejeshe kwa Mungu. Huyo mume wako mrejeshe kwa Mungu. Anza upya. Anza upya. Anza upya. Damu ya Yesu ipo, bado inamwagika, bado iko hai. Damu zingine zote zitakauka, zitachakaa. Sio damu ya Yesu. Sio damu ya Yesu. Kwa hiyo damu ya Yesu ipo kwa ajili ya kukusaidia, kukuwezesha, kukusamehe. Asante kwa uaminifu wako Mungu. Kwa hiyo haya Mungu ameyaleta ili tukumbushane kurudi kwenye msalaba, kurudi kwake Mungu. Adui alipita kaharibu ndoa, akafundisha vitu visivyo. Leo Mungu anakunyoshea kusudi lake. Anataka urudi kwenye kusudi. Adui alikudanganya, leo Mungu anataka urudi. Alikuonesha miungu, leo Mungu anataka urudi kwake. Ndipo Mungu akanituma nikuseme habari za ndoa. Seme habari za ndoa.
Siku moja kama ushuhuda unakushuhudia mtumishi wa Mungu. Mungu amewaleta watu wengi kwenye ndoto, wamepanga mstari, wananiomba mimi niwaombee. Nilipoanza kumuuliza wa kwanza, ananiambia namna hii, shida yangu ni moja, baba alinirithisha uchawi, nashindwa namna ya kuacha. Nikamweka pembeni. Wa pili anasema mama alinirithisha uchawi, nashindwa kuacha, nifanyeje? Watatu babu, mpaka walipofika 10, wote wana shida moja, wamerithishwa uchawi ndani, lakini wanashindwa kuacha. Okay. Kwa nini nakushuhudia haya? Usikilize mtumishi wa Bwana. Badala ya watu kuletana kwa Mungu, wengi wamepelekana jehanamu, wameoneshana miungu mingine. Kwa hiyo Mungu akaniambia ninene habari za ndoa, kuhakikisha watu wanaoneshana Mungu baada ya kuoneshana uchawi, uganga, ushirikina, waoneshane damu ya Yesu. Mungu anaweza kukubadilisha. Mungu anaweza katika hilo linalokutesa. Mungu anaweza kukubadilisha. Mungu anaweza kukubadilisha. Najua umesikia, na moyoni mwako nasikia kuumia, na moyoni mwako nasikia toba. Ndiyo, hatuna mlango mwingine. Mlango wetu ni damu ya Yesu. Mlango wetu ni toba. Mlango wetu ni kurudi kwa Mungu. Mwamini Yesu, mwamini tu, mwamini tu. Ikiwa unasikia, umesikia na umenielewa na unataka kurudi kwa Mungu, taratibu nifuatisha maneno yafuatayo. Nifuatisha maneno yafuatayo hapo hapo ulipo. Sema, Bwana Yesu, ninakuamini. Ninaamini kazi ya msalabani. Ninaamini kufa na kufufuka kwako. Ulikufa kwa ajili yangu. Ulimwaga damu yako kwa ajili yangu. Na mimi leo ninaamini. Ninakuamini. Maana imeandikwa, kila aniaminie yuna uzima wa milele. Ninakuamini Bwana Yesu. Ninarudi kwako. Naomba unipokee. Unisamee dhambi zangu. Unisamee makosa yangu. Nalikuwa nimepotea. Narudi kwako. Damu yako Yesu initakase, inioshe, inisafishe. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Nipe neema ya kutumikia tangu leo hii na hata milele. E Bwana, okoa familia yangu, okoa uzao wangu, okoa watoto wangu. Na kukaribisha kwenye nyumba yangu, kwenye familia yangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa nyumba yangu. Amen. Mungu akubariki. Mungu akubariki na akutie nguvu. Hivi Mungu amekusamehe, anza upya. Tembea na Yesu. Tafuta mafundisho zaidi. Nenda kwa mchungaji, mwambie nimeanza upya. Mungu akubariki. Kwa maswali na maombi, piga simu namba 0762 19 04 08.